Hii si Kenya nilitamani. So hii ndo Kenya wakuu walipigania, ama juu mmekuwa wakuu hamtaishughulikia? Na kila day ni sisi kujipigania. Curfew imekuwa march ya polisi na wananchi. Daktari hosi anadai, na si ati alikuwa mgonjwa. Game of Thrones ndo imekuwa wimbo. Kila uchao ni struggle na vishindo. Nasikia sahi hata wanataka kugeuza mamlaka. Corruption hata ni kama was one of the seed ili grow. Na pamoja tukaiwater ati ndo tufike. Every day bridge ya maskini inaanguka. Na the rich wanakuza vitambi wakisonga. Watoi nao wameuliwa na risasi. Lakini madaktari wamechoka, wamesema zii. Pia wamefika stop, hali ni zii. Madeni ni kama daily bread. Shaka ni hata wajukuu watalipia. Hii si ile Kenya nilitamani. Wazazi nao kazi imekuwa important while your kids are fighting for love they lost. Si juzi wengi wameenda kutafuta kwenye wanapendwa, alafu mnakuja kulia eti teknolojia imewaharibu. Watoi wamewekwa trafficking, mkifikiria money is all they want. Umaskini hata si shida, imekuwa gadget wanatumia kuwadanganya. Wako church eti wanasaidia kwa pesa. Street children kila uchao ni njaa. Juzi naona wheelbarrow ati zinapeanwa na watu wanakufa njaa. Haha, it's funny, mnadhani tutasahau? Reggae nayo haishikiki, ni kama iliomoka kila upande, BBI, BBI. Hii si Kenya nilitamani. Wakenya tumekuwa wapumbavu kukubali kukanyagwa na tuna uwezo. Mmesahau nyinyi ndo wenye kura. Makanisa ni kama zilisahau umuhimu wao, ama mahubiri yalichange? Juu kila Jumapili ni kutoa pesa. Tunaumwa na hatuongei, tunafinywa na hatusongi, tunatendwa na hatutendi. Come on Kenya, come on. Hii si Kenya tulitamani.